Nikiangalia kamera naona aibu bwana, naogopa wewe.
Unaona aibu kweli?
Sawa. Anyway, mi napenda sana ile kazi yangu niloifanya kuhusu wadada wanaopenda kuangalia tamthilia wanasahau kupika. Tamthilia ya Desire, wakisikia tu sana mbio. Hiyo inasema unaangalia tamthilia saa 1 asubuhi mpaka saa 1 jioni. Ukimaliza turufu unaangalia pazia bado Desire. Alafu bwanangu ameniongezea mwanamke wa pili. Unategemea nini shoga yangu? Bwana anataka kukandwa mabega. We bwana akirudi unamwangalia kama katuni za Masudi. Acha watu wajilie vyao, mjini watu wana njaa. Jamani, tuoneane huruma. Bwana mwenyewe mpya, ndo kwanza tumeanzana. Na kubeba basi shoga yangu na wewe twende ukasafishe koo, mwenzako ndo nimekaa tena na jiblandi. Wewe tena kunywa pombe taratibu, mwenzako na jibrandi, unataka mimi nionekane chokola. Yaani ile nimeifanya baada ya kumaliza clip, ndo namaliza hivyo. Na nilifanya baada ya watu comment zao zilikuwa zinasema. Nilivyoanza hiyo nilifanya kama clip 3. Ndo nikasema ni kicheko, lakini clip nyingine nilikuwa nikifanya sisemi ni kicheko. Kwa hiyo nakutana na comment, dada tafadhali tunaomba umalizie ni kicheko. Kwa hiyo nikifanya clip yangu moja lazima nimalize na kicheko. Jamani, sio shida zetu. Hapa natazama Maks Media, Maks Media kama Maks Media hawana mbambamba kama unavyowaona. Sio shida zao, mabosi zangu hao. Ni kicheko. Pesa zako, lakini huyu ambaye ninampenda na yeye ananipenda, tutaendelea.
Na kitu gani kinakukela Uswazi mpaka unatamani kusema siku moja lakini nitakuja kuhama japokuwa nitarudi? Kuna kitu fulani kinanikera lazima nihame Uswazi. Nini kinakukera?
Kelele
Kelele wewe unazo.
nazo ndio kelele, lakini Kitutu mimi sasa pale nakuwa kazini, kuna muda natamani kuishi kama niko Ulaya. Sitaki kusikia hata mtoto anatembea, lakini unasikia mara wewe wewe wewe. Mimi sipendi kelele. Kuna muda nimetoka huku nishapiga kelele za kutosha Kitutu mimi sina baya. Nataka niingie ndani nilale. Mara nasikia mama mtu kampiga mtoto wake. Mara nasikia akamtuma dukani. Mimi hivyo vitu kwa kweli hapana. Nikishatoka huku napiga kelele, nataka niingie ndani nipumzike. Nilikuwa kwenye interview kule, nikaja kufuatwa na watu waliokuwa marafiki zangu. Wewe mbona umesema huna rafiki? Kwa mimi sio rafiki yako. Mbona hamjawahi kunifuata kabla sijakuwa naitwa kwenye interview? Sasa hivi ndo najifanya marafiki. Mimi jamani sina rafiki. Wote ni washikaji zangu. Nawaambia ukweli kabisa na hilo mlijue. Shoga sina rafiki sina na wala siwaogopi. Mkae mjue kabisa.
Kwa nini uliwapunguza?
Niliwapunguza kwa sababu ni wanafiki. Yaani marafiki wanafiki. Yaani mimi hapa naongea kwenye interview lakini naongea ili wasikie. Marafiki jamani wanafiki. Tunaka jamani kusemana sisi wanawake kupo. Ukikaa na shoga umeanza kumsema huyu analibeba tena, kati mmesema wote anaenda kupeleka. Sasa inahusu. Mimi mwenzako nione hivi hivi Kitutu mimi. Mimi nina roho ya kiume. Mimi ukiniambia kitu nakaa nacho. Mimi sio mbea.
Utangaze.
Nitangaze nini? Na mimi ukinitangazia langu.
Ah, una mambo yako mabaya.
Sina mambo mabaya. Sina mambo mabaya. Lakini kuna vitu tunajua, kuna vitu vingine private, private, private.
Kuna kitu gani kilikukera kwa marafiki? Yaani kwa rafiki yako labda wa kike ukaona hiki hapa sasa siwezi kustahili sasa kuendelea kuwa na marafiki. Bora hata niwapunguze nifanye na kazi niende mbele mwenyewe nikiwa na washikaji tu bila marafiki.
Kitu kilichonikwaza kwa kweli ni rafiki yangu ambaye nilikuwa nafanya naye, yani tulikuwa makaribu sana na tulikuwa tunafanya kazi moja, lakini mwenzangu mimi nilikuwa nikisikia labda sehemu kuna sehemu ya kazi namwambia, ina maana akienda asiende ni yeye, lakini akipata sehemu labda kuna kazi ananiacha, anaenda kufanya kazi peke yake, haniambii chochote. Afu alikuwa ananisema, mimi naambiwa. Mimi kuibiwa bwana?
Kuibiwa.
He, sasa mimi ukiniibia bwana si ninapamba kisha nasherehekea, kwa sababu unakuwa umenipunguzia matatizo. Kwa sababu hivi dunia ya leo sio hata ya kung'ang'ania na mabwana kwa kweli. Bwana akikuacha kaa siku mbili lia ya tatu ingia ndani jibrandi paka losheni yako zima feni sikia joto unatakata pambe vipi? Ukitoka hapo bwana hata huna haja ya kumtafuta. Anakutafuta mwenyewe. Sina baya.
Okay, kwa hiyo hujawahi kuibiwa kwa sababu kuna kazi yako moja tulishaona ile. Wewe ulikuwa unamtaka bwanangu, sasa nimeshatembea naye amekuacha.
Ile kazi yangu ya nimekutambulisha kwa bwana wangu, si ndio hiyo? Hiyo niliibiwa. Hiyo niliibiwa bwana kweli. Tena hapo Mwananyamala. Nimemchukua bwana wangu huyo alikuwa ana dola dola. Sasa sema na yeye alikuwaga mshamba mshamba. Kwa hiyo amefika pale kaona mastaa nini? Kafika pale Akaanza kulipa pombe kwa dola. Katoa dola, kesho yake nampigia simu, uko wapi? Mimi niko nyumbani, napita mitaa ile namkuta kakaa pale pale. Umeona? Kakaa pale nakwambia ananunulia wale rafiki zangu tuliokuwa nao jana. Basi ndio hivyo tena nikaona so issue.
Neno kujibrandi kwako lina maana gani? Tunaona unalitumia sana.
Kujibrandi kwangu lina maana kwamba ni kujitengeneza. Kujibrandi ni kujitengeneza yani. Kwa mfano kama ile uliona kunywa pombe taratibu hivyo, yani unaweza ukatoka na shoga yako umemtoa kwa bwana ndio mmeonana leo tena, umefika kule umeagiza kako ka. Jamani, mlokuwa rafiki zangu, mimi nawapenda, lakini tumetoka kwenye urafiki sasa hivi tuko kwenye ushikaji. Tupendane jamani. Tupendane kwa sababu maisha ni mafupi. Wazungu wanasema life is too short. Kwa hiyo tupendane, tusalimiane kama hivi, hi kwenye interview. Mimi ninawapenda jamani, Kitutu mimi niko pambe vipi? Naombeni mnisupport jamani, mlokuwa rafiki zangu. Msisahau kusubscribe huko. Msisahau kucomment na kulike. Mimi nasubiri comment zenu. Na ninawapenda.
Okay. Tungependa tukupe nafasi kwa wapenzi watazamaji wa hii channel hii, uwakaribishe kwenye sehemu na kuweka kazi zako, majina ya mitandao yako kuanzia YouTube, Instagram, TikTok na kokote kule unakotumia.
Sawa jamani. Napenda sana kuwakaribisha kwenye kazi zangu ambazo nafanya. Mimi Instagram natumia Kitutu TZ. Ukiandika Kitutu TZ lazima unipate, ukiandika Safinashi lazima unipate. TikTok natumia Kitutu hivyo hivyo, Safinashi pia. Lakini pia YouTube natumia Kitutu TZ. Msisahau kusubscribe jamani, nawapenda sana. Napatikana katika account, no, Facebook situmii.
Okay, Facebook.
Yeah, Facebook situmii. Kwa hiyo napatikana katika, lakini bado nahitaji jamani wasanii. Kama kuna watu huko wanapenda kuigiza na wanajua, mimi sina muda wa kufundisha mtu. Kama kuna watu wanapenda kuigiza jamani, nawakaribisha, karibuni sana. Kitutu bado anahitaji watu, Kitutu bado anahitaji wasanii wa kike, wa kiume, wazee, watoto, wote ninawakaribisha mje tufanye kazi pamoja. Karibuni sana. Lakini pia wadada, mwache kuiba wanaume za watu. Watu wanatoka mbali na wanaume zao, wanapata shida, mtakuja kulogwa muuawe.
Kule TikTok kuna kazi yako moja ambayo unaweza ukasema uliipenda sana, tungependa utupigie hapa mwishoni.
Jamani, kazi yangu
Moja tu. Najua nyingi zinapendwa, nyingi zinapendwa, watu wanaweka status.
ngoja nikohoe kwanza. Ya, nyingi zinapendwa, lakini kazi yangu ambayo mimi ninaipenda sana, na kazi mbili ambazo nazipenda sana.
Sawa, tufanyie zote, tufanyie ya kwanza na pili.
Sawa. Ya kwanza nikiangalia kamera naona aibu bwana.
Unaona aibu kweli?
Naogopa wewe. Sawa. Anyway, mimi napenda sana ile kazi yangu niloifanya kuhusu wadada wanaopenda kuangalia tamthilia wanasahau kupika. Tamthilia ya Desire, wakisikia tu song sana mbio. Hiyo inasema unaangalia tamthilia saa 1 asubuhi mpaka saa 1 jioni. Ukimaliza turufu unaangalia pazia bado Desire. Alafu bwanangu ameniongezea mwanamke wa pili. Unategemea nini shoga yangu? Bwana anataka kukandwa mabega. We bwana akirudi unamwangalia kama katuni za Masudi. Acha watu wajilie vyao, mjini watu wana njaa. Hii hapo ndio ninayoipenda sana. Na kuna nyingine ambayo nimeifanya ni juzi. Yeah, kuna nyingine ambayo nimeifanya juzi. Ile na yenyewe unataka?
Ndio, tupe.
Yaani unataka zote. Sawa.
Ya pili.
Ngoja basi nikufanyie ya zamani ambayo ili trend sana.
Sawa.
Sawa. Jamani, tuoneane huruma. Bwana mwenyewe mpya, ndo kwanza tumeanzana. Na kubeba basi shoga yangu na wewe twende ukasafishe koo, mwenzako ndo nimekaa tena na jiblandi. Wewe tena. Kunywa pombe taratibu, mwenzako na jibrandi, unataka mimi nionekane chokola. Hiyo ndio ili trend sana, waliifanya kina Nandy, kina Rudiva, kina Gigima, yani wengi wengi wengi.
Kuna saini yako uliyokuja nayo mwaka huu ni kicheko.
Ya. Yaani hiyo ni kicheko. Yaani ile nimeifanya baada ya kumaliza clip, ndo namaliza hivyo. Na nilifanya baada ya watu comment zao zilikuwa zinasema. Nilivyoanza hiyo nilifanya kama clip 3. Ndo nikasema ni kicheko, lakini clip nyingine nilikuwa nikifanya sisemi ni kicheko. Kwa hiyo nakutana na comment, dada tafadhali tunaomba umalizie ni kicheko. Kwa hiyo nikifanya clip yangu moja lazima Nimalize na kicheko.
Asante sana.
Asante. Sasa vipi? Ndo tumemaliza interview? Ah, mnaniachaje?